Katika kuendelea na programu zake za kutoa misaada kwa watu mbalimbali, taasisi ya OCS inajihusisha na masuala ya kijamii pamoja na mazingira iliyopo jijini Dodoma. Hii leo imemtembelea mama anayefahamika kwa jina la Mama Ngeni, mkazi wa Majengo Dodoma, na kumpa msaada wa mahitaji mbalimbali yatakayoweza kumsaidia yeye pamoja na familia, ambapo mama huyo ana changamoto ya ulemavu na hawezi kutembea. Pia anaishi na wajukuu zake ambao mama zao wamekimbia kusikojulikana na wengine kukumbwa na matatizo mbalimbali, lakini pia mmoja wao kutangulia mbele haki na kumwachia mama huyo wajukuu. Hapa wawezeshi hao kutoka OCS wanaeleza zaidi kuhusu misaada hiyo kuweza kumsaidia mama huyu.
Naitwa Farida Msuya, ni Administration Officer katika taasisi ya OSIEC. Sisi kama taasisi ya OSIEC tumeguswa sana na mkasa uliomkuta Mama Ngeni pamoja na mazingira anayoishi huyu mama. Tumejitolea msaada mbalimbali. Ni muda mrefu tumeanza kumsapoti mpaka kufikia hii leo. Kwa hiyo tumeamua pia tutoe rai katika taasisi binafsi, serikali, hata watu binafsi pia kuweza kumsupport Mama Ngeni kwa sababu mazingira anayoishi ni mazingira magumu. Isitoshe hapa ana wajukuu wengi, alafu pia ni mlemavu, kwa hiyo hana msaada mwingine wowote wa kusaidia zaidi tu ya watu binafsi ili kujitolea msaada na yeye kuendelea kuishi. Hivyo basi tunapenda kutoa rai katika mashirika mbalimbali, serikali na watu binafsi watakaoguswa na tatizo la Mama Ngeni kuja kumsaidia. Yuko hapa Majengo Dodoma.
Naitwa Kenneth Cassian. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya OSIEC. OSIEC ni taasisi inayojihusisha na masuala ya kijamii na masuala ya mazingira. OSIEC ni taasisi ambayo tulianzishwa mwaka 2020 Mei tarehe 28, na tunajihusisha na masuala ya kijamii kama social initiatives na environment conservation. Taasisi ya OSIEC pia tunaamini kwamba jamii, ili jamii iweze kuwa jamii imara, ni lazima makundi yote ya watu yaweze kupata na yaweze kukua kwa pamoja katika masuala zima ya kiuchumi na masuala yanayohusu jamii. Hivyo taasisi ya OSIEC tunajikita kwenye masuala mbalimbali ikiwepo kusaidia watu wenye mazingira magumu, kusaidia vijana na kusaidia watoto wenye mazingira magumu. Kwa hivyo leo tumeona leo ni siku pia nzuri tuweze kumtembelea mama yetu Mama Ngeni. Mama Ngeni ni mama ambaye anaishi na ulemavu, na Mama Ngeni sisi kama taasisi tumemfahamu kwa muda mrefu na tumekuwa ni mama mmoja wapo mama ambao tumekuwa tukiwajaribu kuwasaidia na kuwasukuma kwenye mambo kwenye swala zima linalohusu masuala ya maisha. Lakini pia taasisi ya OSIEC kama taasisi tunatambua kwamba Mama Ngeni zaidi ya kwamba yeye ni mama mwenye ulemavu, lakini tumeona pia ni mama kwetu sisi ni mama ambaye ni shujaa, kwa sababu tunatambua kwamba kutokana na uchumi wa sasa hivi na kutokana na jamii yetu ya Tanzania kwamba watu wenye ulemavu waonekana ni watu tegemezi, lakini Mama Ngeni amekuwa ni mama ambaye anajihusisha na masuala zima ya kibiashara. Hivyo anafanya biashara ndogo ndogo kama kuuza mkaa, na ndio biashara pekee ambayo inamtegemeza yeye na familia yake. Na sisi kama taasisi tukaguswa, tuone sasa ni jukumu letu sisi kumgusa na kuweza kumsaidia aweze kusaidia familia yake ambayo anaishi nayo. Kwa hiyo leo tukaona ni vizuri tuje tumsaidie chakula kidogo cha kumsaidia, ambacho chakula hiki ni kidogo kwa ajili ya familia yake na wajukuu zake ambao anaishi nao. Na taasisi ya OSIEC pia tumekuwa tukiwasupport familia ya Mama Ngeni, hasa wajukuu kwenye masuala mazima ya kielimu, kwa kuwa watoto wajukuu walionao ni wajukuu ambao ni wengine ni mayatima, wengine wanatoka kwenye mazingira magumu, na wote wao wamekimbilia kwa bibi yao ambao anaishi hapa mjini. Kwa hiyo tukaona pia ni sisi kumsupport Mama Ngeni ni kugusa jamii na kugusa wajukuu wake ambao hawa ni taifa la leo, kwa kuwa wakipata elimu bora basi wanaweza kuja kumsaidia bibi yao atakapokuwa amezeeka na aweze kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama taasisi pia tujikite zaidi, tuendelee kusaidia watu wenye mazingira magumu, na pia natoa wito kwa taasisi zisizo za kiraia kwamba tuendelee kujikuta zaidi, tuungane pamoja tuweze kusaidia watu wenye mazingira magumu kama kina Mama Ngeni. Lakini pia nitoe shukrani zetu za dhati kwanza kwa taasisi ya AAF. Mwaka 2017 mkurugenzi wa taasisi ya AAF Suleiman Magoma alifika eneo hili na tulikuwa naye na aliweza kumsupport Mama Ngeni. Lakini pia yeye ametugusa zaidi sisi tuweze kuja tena mara ya pili na mara ya tatu na mpaka sasa hivi tuweze kumsupport Mama Ngeni mpaka alipofikia. Lakini pia ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuwa yeye kama rais Watu wenye ulemavu tumeweza kwamba wamekuwa ni watu ambao wameweza kusapotiwa wengi, kusaidiwa wengi, japo kuna baadhi kama kina Mama Ngeni ambao bado wanahitaji kusukumwa zaidi kwenye swala lazima ya kiuchumi. Kwa hiyo pia tutoe rai kwa serikali, taasisi za kiraia, watu binafsi watakaoguswa na maisha ya Mama Ngeni. Mama Ngeni anaishi kwenye kibanda hapa. Hiki ni kibanda ambacho alipewa na mtu ambaye alikuwa anafanya biashara eneo hili. Hivyo yeye basi hana sehemu ambayo anaweza kwenda kukaa na familia yake. Anatamani aweze kukaa na nyumbani, aweze kuwa na familia yake, wajukuu wake waweze kwenda shule nzuri, waweze kuishi mazingira ambayo ni mazingira yenye ulinzi zaidi. Waandishi wa habari, nadhani kama mkiona hapa, ukitembea ndani kwa Mama Ngeni, ukiangalia mazingira yanayo, sio mazingira ambayo anaweza kumfanya mama akaishi na wajukuu wake 6 au 5 kwa pamoja. Lakini wao wamekuwa wakiishi sehemu moja wote, na sisi kama taasisi tumeguswa kweli, na tunaomba watu wengine ambao watajaribu kuguswa basi waendelee kusaidia kumsaidia Mama Ngeni.
Kwa majina naitwa Emmanuel Eliamini, nimetokea taasisi ya OSIEC. Tumemtembelea mama yetu ambaye anaitwa Mama Ngeni. Tupo kwa ajili ya kumsapoti kwenye swala la chakula, kwani mazingira aliyoko nayo ni mazingira ambayo kidogo sio mazuri, maanake anahitaji kuwa karibu, anahitaji kubebwa ili maisha yake yawe salama. Tukimwangalia mama yetu Mama Ngeni ni mama ambaye ni mlemavu, ni mama ambaye hajiwezi, anahitaji msaada wa karibu. Hivyo sisi kama taasisi tumechukua jukumu kubwa la kuweza kumsaidia katika maisha yake kwa sehemu ya chakula. Tumemletea vitu mbalimbali, tumeleta unga, tumeleta mchele, tumeleta maharage, tumeleta mafuta. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa katika mazingira fulani ambayo yanakuwa sawasawa na binadamu mwingine. Maanake taasisi yetu iko imejikita katika swala la kuhakikisha kwamba binadamu wanapata zile haki za msingi ambazo wote tunaona kwamba ni bora, yani tunaona kwamba wote ni sawa, hakuna kubaguana hata kama mtu yuko katika hali fulani. Lakini kama taasisi tunao malengo makubwa makubwa ya kuhakikisha kwamba mama yetu Mama Ngeni anasogea katika hatua kubwa zaidi, kwa sababu mazingira alionayo ambayo anaishi, tuseme nyumba yake ni nyumba ambayo yani hairidhishi kama binadamu. Ukiyatazama nyumba yake ni nyumba ambayo kama mwanadamu haitoshelezi vile viwango ambavyo vinakisi. Kwa hiyo kama taasisi, Mungu akitusaidia, tunao lengo la kuweza kumsogeza mahali aweze kukaa sehemu ambayo ni bora zaidi, ambayo itakuwa na mtizamo mzuri katika maisha yake. Tukiangalia mama yetu Ngeni anaishi na familia kubwa, maanake anao wajukuu mbalimbali ambao anaishi nao. Kwa hiyo tukiangalia na kipato chake alichonacho ni kipato cha chini sana, ambacho kipato chake kwa jinsi kilivyo bila kupata msaada wa karibu kinaweza kisikizi yale mahitaji ya kifamilia. Hivyo kama taasisi tutaendelea kumsaidia zaidi na zaidi, lakini pia kama wako watu ambao wanaweza kutoa msaada ili kuweza kumsaidia mama yetu Ngeni, tunawakaribisha. Tunawakaribisha kama taasisi ili mama yetu aendelee kuwa katika hali fulani ya kimaisha ambayo ni bora zaidi na zaidi.
Stori kamili inayoeleza kuhusu maisha ya Mama Ngeni itakujia hivi karibuni hapa hapa Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chanzi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV.